Right now Diamond Platnumz yuko nje za nchi na anafanya tour zake, na hivi karibuni huenda akamaliza kwa sababu alianza kuanzia mwezi wa 5 na sasa hivi ni mwezi wa 7. Tour yake inaweza kumalizika mwanzoni kabisa mwezi wa 8, na ndipo ambapo Diamond Platnumz anaweza kurudi Tanzania. Na kama ambavyo najua sasa hivi watu wengi wanahisi kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wapo katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu kuna comment ambayo Diamond aliachia siku za mwanzoni mwa mwezi wa 7, akasema kwamba huyo ndio mume wa Zuchu jamani. Hiyo ilikuwa ni chini ya video yake ambayo alikuwa anacheza. Hivyo mpaka sasa hivi watu tunahisi kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wapo pamoja katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia kuna video ambayo Zuchu huwa anaziposti mara kwa mara kupitia Instagram, na analalamika kwamba amemisi sana mpenzi wake, na moja kwa moja pale chini anakuwa anaashiria emoji za Simba. Basi tunaona kwamba Zuchu na yeye amemisi sana Diamond Platnumz kwa sababu ni zaidi ya wiki mbili sasa hawako pamoja. Na mara ya mwisho ilikuwa ni kipindi kile ambacho Zuchu na Diamond Platnumz wameonekana kwenye listening party ya Zuchu, walikuwa wanacheza kimahaba kabisa. Lakini kuna kitu ambacho kimeonekana sasa hivi, na huenda Zuchu akiona hiki kitu inakuwa si vizuri kwake, kwa sababu ni mtu ambaye ana matarajio makubwa sana na Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye huenda anahisi kwamba yeye na Diamond Platnumz watadumu milele, kwa sababu unajua sasa hivi inasemekana kwamba Diamond Platnumz kwamba kidogo tabia yake imebadilika na amekuwa mtu saint, amekuwa ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli, amekuwa ni mtu loyo na ana mapenzi ya kweli sana sana kwa Zuchu. Lakini kuna kitu kimeonekana hivi karibuni na watu wengi wanasema kwamba huenda Zuchu aanze kumsahau Diamond Platnumz taratibu. Hiki kitendo angekifanya Zuchu leo hii, basi huenda angetolewa kabisa Wasafi, lakini bahati mbaya zaidi amekifanya bosi na hakuna mtu wa kumzuia. Ijapokuwa Zuchu naumia, lakini hakuna namna ya kumzuia kwa sababu yule ni mpenzi wake, lakini vile vile ni bosi wake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa Zuchu kuongea kwamba Diamond Platnumz, kwa nini unanifanyia matendo kama haya? Kuna video moja ambayo Diamond Platnumz amepost akiwa jukwani anacheza na mwanamke, lakini cheza yake ilikuwa ni cheza ambayo iko romantic way, wanacheza kimahaba sana, na si vizuri kama mpenzi wa mtu, hata kama ni msanii, lakini vile vile ni mpenzi wa mtu, kuonekana kwamba anacheza na mwanamke mwingine kimahaba hivi, na kwa si nzuri. Na Zuchu akiona hii moja kwa moja inakuwa hajapendezwa na kitu kama hiki. Sasa Zuchu sasa hivi anaonekana kidogo raha yake haipo tena, kwa sababu anakutana na video kama hizi kila kukicha. Juzi tu kuna video moja ambayo Diamond Platnumz alionekana na wanawake wa kizungu wakicheza kimahaba kama hivi, na Zuchu inaonekana kabisa kupendezwa. Lakini leo hii inaonekana video mpya nyingine ambayo Diamond Platnumz anacheza kwa mahaba kabisa, mwanamke anamkatikia pale, na inakuwa si nzuri. Watu wengi wameanza kumwonea Zuchu huruma na kusema kweli Zuchu ana kazi, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana kwa Zuchu kufunguka na kumwelezea Diamond Platnumz kwamba tabia hii haipendi, kwa sababu kwanza kabisa ukiweka mapenzi pembeni, vile vile Diamond Platnumz ni boss wa Zuchu, hivyo inakuwa ni shida sana kumwelezea kwamba tabia fulani hapendezwi nazo. Watu wengi hawajapendezwa na tabia hii, lakini tunaona Mama Diamond Platnumz amereposti video hii ambayo Diamond Platnumz ameposti akicheza na mwanamke. Hivyo tunaona kuwa Mama Diamond Platnumz anaona kwamba hili ni jambo sawa tu, as long as Diamond Platnumz anatafuta pesa na anaweka msosi mezani. Hapo chini naomba uweze kuniambia, na ungevaa nafasi ya Zuchu kuzitazama video kama hii za mpenzi wako, za mume wako anacheza namna hii na wanawake wengine, unahisi ungejisikiaje? Asante sana. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.